Oh, vipi?
Shwari mwanangu.
Kimetokea nini tena?
Mwanangu si amekubali yule.
Nani tena jamani?
Yule mwanangu demu mwanangu amekubali.
Ah, mwanangu na mambo ya kiwaki mwanangu, mimi nipo hapa na sio wivu mwanangu, nisikilize bwana, selection zimetoka jana, wewe unaanza kufuatia mambo ya ujinga ujinga.
Sema wivu.
Ah.
Ehe, afu nimekumbuka. Selection zimetoka lini?
Zimetoka tu jana.
Sasa umefaulia wapi mwanangu?
Ah, hilo tu ndio
Mwanangu ulikuwa unajichapa, umefaulia wapi?
sio kujitapa mwanangu, sema nini? Ah, ndio hivyo mwanangu, matokeo yametoka, nimechagua.
Sasa ndo wapi sasa?
Wewe tatizo mambo yako ya chai ya rangi. Sasa ungekuwa na wewe umefaulu hapo, ni tungekuwa tunaulizana wote pamoja.
Sawa, ndo niambie wapi umefaulia?
Ah, nimechaguliwa Mara mwanangu.
Wapi?
Mara. Vipi wewe, vipi?
Kwenye maharage.
Hivyo hivyo mwanangu, si ndio huko tulikochaguliwa sasa tufanye.
Maharage ya wafungwa.
Hivyo hivyo, vipi sasa?
Sasa mimi bumu, sasa kwani kuna cha kuuliza? Mimi bumu muda wote linaingia hapa. Hapa tu nimetoka kuchukua 700,000.
Boom. Hivi kwanza unaelewa maana ya boom? Au umeropoka ropoka? Boom, boom.
Wewe si maharage, kwani shida nini?
Boom.
Wewe si unaenda kwenye maharage?
Tatizo sio marage, tatizo ni boom. Hivi unaelewa boom? Au tumekariri kwamba kwa vile unaenda chuo ndo boom?
Kwani boom nini?
Boom maana yake lazima upitie kwanza advance ndo ulipate hilo boom unaolisemea wewe.
Eh?
Eh. Basi unakaza fuvu. Kaza fuvu.
Wa mwanangu nieleze kwa ndani mwanangu, boom ni nini mwanangu? Hadi nataka kudondoka mwanangu mawazo.
Yaani si ulikuja na mizigo yako ya ajabu. Yaani boom iko hivi, ili ulipate boom lazima uipite advance kama mimi nilivyopita hapa. Nikishamaliza nini wanchi naingia chuo nini fresh, boom ile hapa hivi.
Mwanangu.
Wewe si ulikariri ile boom la history lile, au sijui siji boom ile, eh?
Wa mwanangu masiala hayo mwanangu. Masiala hayo mwanangu.
Masiala mimi ndo nakwambia ukweli. Wewe kaza fuvu, mimi ngoja niangalie hapa hivi.
Ai.
No.
Aila mwanangu. Si tungeenda wote advance mwanangu. Mwanangu sawa ni maharage mjua, ila mwanangu maharage tena.
Basi maharage ndo kawaida. Si protini ile.
Kumbe mwanangu boom ndo hivyo.
Eh, mwanangu, oli waza nini kuhusu bomu? Wewe ulijua nini?
Mwanangu sasa boom mimi nilikuwa najua mwanangu sikukubaliwa na demu.
Tayari. Umeshafeli kitambo. Kwa mwanangu zile kelele zako zilikuwa kuja nazo ulikuwa unaniambia bomu la demu.
Ndo hivyo sasa. Wewe kwani umedhani nini?
Ndio mnavyofeli eh?
Wewe umetafasiri vipi?
Ya, bwana ndo bomu kama nilivyokuelezea mwanzo. Lazima upite advance, kisha maliza advance ndo unapata hiyo bomu kwenda chuo. Kwa hiyo ndo hivyo mwanangu.
Washalala.
Kwa hiyo kama ulikuwa unafeli tofauti, ushafeli tayari.
Sasa.
Kwa hiyo ndo hivyo mwanangu.
Kwanza mwanangu ni kwanza usinitishe. Unasikia?
Nini tena?
Usini nini? Usinitishe.
Nisikutishe kwa kipi?
Wewe umesema bomu bomu hadi upite chuo. Sasa mbona kila siku nawaona wanachuo sijui ndo wanachuo wanakula viazi, miogo, michuzi hizi sijui wanataka kuku akichinjwa vile vimiguu vyao ndo wanakula. Ndo kumbe bomu ndo linawapelekea wakale kule.
Ah, sema nini? Wewe sema tu je maisha nani ya chuo.
Kumbe mwanangu bora tu ungeungana na mimi kichaa. Hamna lolote wewe naye.
Hamna. Ah, ni akili jinsi ya kuzitumia hiyo bomu utakayopewa. Kwa hivyo maana kusema nini?
Basi kaza fuvu.
Wewe sikiza nikueleweshe. Ukipewa bomu yaani kwenye matumizi ya bomu inategemeana na mtu sasa mwenyewe. Labda ukakuta na matatizo nini, ndio maana watu wanakuwa wanakula kama hizo miguu ya kuku kama ulivyosema. Kwa hiyo lakini kwangu mimi nitafaidika.
Acha kuniletea stori za ajabu, acha kuniletea stori za ajabu. Kwanza kwani kwenda advance ni nini dingi? Acha kunipotezea time. Kwanza usinisumbue.
Eh bwana, fresh bwana.